About Bongo TV.
Taarifa iliyowaacha watu midomo wazi, taarifa ambayo iliwashtusha watu wengi ni baada ya Dar es Salaam Young Africa kupitia mitandao zao za kijamii kuweka wazi ya kwamba hawapo tena na kocha Nasreddine Nabi, wameachana rasmi na kocha huyo. Na mimi jana nilikuwekea story hapa kukwambia ya kwamba taarifa ilikuwa inasema vipi, nikakuletea namna ambavyo Yanga walikuwa wamefunguka juu ya taarifa hiyo kwamba kocha Nabi ameenda kutafuta changamoto sehemu nyingine na wamemtakia kila laheri. Kila sehemu kupitia mtandao wa kijamii ukipita kwa sasa anazungumziwa kocha Nasreddine Nabi kutokana na kile ambacho aliwahi kukifanya akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Tetesi ni nyingi sana baada ya Yanga kumpoteza kocha Nasreddine Nabi, nani ambaye anaenda kuchukua mikoba hiyo? Mimi ninayo taarifa na tetesi kuhusiana na kocha mpya ambaye anaenda kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni About Bongo TV. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na mbele yake kuna alama ya kengele ambayo itakusaidia wewe kupata notification zetu sisi ambapo tutaachia taarifa yoyote, basi utakuwa wa kwanza na utajivunia mengi sana kupitia hapa About Bongo TV. Kupitia mitandao ya kijamii kuna wengi sana ambao wanaandika kuhusiana na tetesi za nani ambaye anakuja kuirisi mikoba ya Nasreddine Nabi ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Wengi wao na mashabiki wanatamani kupata kocha ambaye atakuwa na vigezo vizuri vitakavyoweza kusaidia timu kufika katika hatua kama ambavyo Nabi alifanikiwa kufuzu. Unafahamu ya kwamba Nabi ameshiriki kombe la shirikisho mara mbili, lakini pia ameshiriki kombe la CAF Champions League mara mbili, ambapo CAF Champions League alitolewa katika hatua za mwanzoni kabisa mara mbili, mwaka jana na mwaka huu. Lakini pia CAF Confederation mwaka jana aliishia katika hatua ya mtoano ambayo alitolewa na Rivers United, lakini mwaka huu amefanikiwa kufika mpaka hatua ya finali na ametoa medali kiume kweli kweli. Lakini pia katika ligi za TFF hapa Tanzania, NBC Premier League amechukua mara mbili na pia Azam Sports Federation FA amechukua mara mbili. Ni takwimu ambazo zinaendelea kumbeba na ndio maana bado mashabiki walikuwa na hamu ya kumuona Nasreddine Nabi ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Hizi ni tetesi kuelekea kocha mpya Dar es Salaam Young Africa. Kuna kocha huyu wa ASEC Mimosas ambaye anafahamika kama Julien Patrick. Chukua hii ambayo nakupa kuhusiana na tetesi hizi. Ukitaja mafanikio ya ASEC Mimosas lazima utaje jina la kocha huyu ambaye anafahamika kama Julien. Kwa bahati mbaya msimu huu ASEC Mimosas walifika katika hatua nusu finali wakatolewa na USM Alger ya kutoka kule Algeria, ambayo walicheza na Dar es Salaam Young Africa finali, na bahati nzuri USM Alger wao walifanikiwa kunyakua kombe kwa goli la ugenini baada ya kwa Mkapa hapa kushinda 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa huyu kocha bwana, wengi wamekuwa akiandika kupitia mitandao ya kijamii kumuhusisha kujiunga na timu ya Dar es Salaam Young Africa. Ni kocha ambaye amejiunga na ASEC Mimosas tangu mwaka 2019 na hii leo mpaka 2023 bado yupo. Nikukumbushe kwamba huyu kocha ndiye ambaye alikuwa akimuongoza Aziz Ki na kumpanga Aziz Ki kama namba 10 ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kipindi ambacho Aziz Ki alikuwepo ndani ya timu hiyo. Hivyo wengi wamekuwa wakihusisha hapa ya kwamba kama akija ndani ya Dar es Salaam Young Africa atajua namna mzuri ya kumtumia Aziz Ki na kumpatia mafanikio kama ambavyo alikuwa akifanya kule ASEC Mimosas, kwa sababu unafahamu kwamba Aziz Ki alikuwa na kiwango kizuri sana alipokuwepo ASEC Mimosas, lakini alipokuja hapa kwa namna fulani inaonekana kama sio yule ambaye wengi walikuwa wanategemea au wanatarajia kuona kiwango chake. Huyu jamaa anaitwa Julien Patrick, ni mmoja wa kocha ambaye amedumu ndani ya ASEC Mimosas kwa jumla ya misimu takriban mitatu na zaidi mpaka 2023 yupo. Ndiye ambaye anahusishwa na timu ya Dar es Salaam Young Africa. Japokuwa hizi ni tetesi, lakini nikaona sio mbaya kukufikishia hapa. Taarifa za chini chini zinasema Yanga wamewasiliana naye ili kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi. Alafu huyu ndiye ambaye alikuwa akimfundisha Aziz Ki. Sasa wewe una maoni gani juu ya hili? Unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini, na kutokana na mafanikio ambayo anaendelea kuyapata, una maoni gani? Una kipi cha kuandika hapo? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Ibonyeza alama nyekundu ya subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Alafu pia bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Kama je, Julien Patrick akijiunga na Dar es Salaam Young Africa, kuna uwezo mkubwa wa kuendelea kumtumia Aziz Ki vizuri kama ambavyo alikuwa akifanya kule ndani ya ASEC Mimosas? Hilo ni swali nimekuachia wewe, nijibu hapo kupitia comment. Asante sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu sana.
About Bongo TV.